Akida mmoja wa Kiyahudi akamwendea Yesu akamwambia, mtumishi wangu anaumwa, mtumishi wangu anaumwa ugonjwa wa kupoza. Hebu twende katika Mathayo ile 8 mstari ule wa 5. Hata alipoingia Kapernaumu, akida mmoja akamjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Watu wenye imani hao, watu wenye imani. Huyu akida ni cheo fulani cha jeshi. Yesu akamwambia, nitakuja kama naumwa nimponye. Akasema hapana, hapana. Ukisoma injili nyingine zinasema hivi, na mimi pia nina watu chini yangu wa kuamrisha njoo, nenda, lakini wewe kwako sistahili mimi. Imani kubwa sana hiyo. Akamwambia Yesu, sema neno tu. Wewe unataka maji ya mitume? Siku hizi mabegi ya wanawake makubwa, mebeba udongo humo ndani, amebeba maji, mafuta, maana haamini mpaka aone kitu. Huyu akida akamwambia Yesu, sema neno, maana neno la Yesu ni uhai, ni uhai. Neno la Kristo Yesu ni uhai. Na kweli saa ile ile wakati anaenda, saa ile ile aliinuka kitandani yule mgonjwa wake, mtumishi wake, akapona. Na Yesu akasema, heri anayeamini pasipo kuona. Wakristo sasa hivi ni watu wa ajabu sana, huamini mpaka maji, huamini mpaka kitu. Mungu akawakasirikia wana wa Israeli. Ezekieli 14 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Kuamini kwenye vitu, na Yesu anasema kwamba heri anayeamini pasipo kitu, kuona kitu. Mungu anakasirika sana. Waisraeli waliacha kwenda kuuliza habari kwa miungu. Sasa hivi watu imani imepungua. Huamini unapoambiwa neno la Mungu, huliamini. Waganga wa kienyeji hakuna kitu wanafanya. Na sasa hivi Sumbawanga hakuna waganga wa kienyeji sasa hivi, ni mavi ya kuku tu na nywele kudanganya watu. Sasa hivi anga hamna sasa hivi waganga wa kienyeji. Watu wanapanga safari, wanaenda misitu ya Kongo, kwa sababu sasa hivi Sumbawanga mpya. Amini neno, neno la Mungu ni dawa, neno la Mungu ni mkate, neno la Mungu ni kila kitu. Tatizo huamini, tatizo huamini. Na kwenye imani ndio Mungu anakokupima. Huyu akamwambia Yesu, sema neno tu, sema neno, mtumishi wangu atapona. Neno ni uzima, neno ni kitu. Mungu aliumba kwa neno. Neno ni kitu. Ukiona jiwe ni kitu, ukiona mti ni kitu, wanyama ni neno la Mungu, miti neno la Mungu, ardhi ni neno la Mungu. Mungu alipokuwa anatamka, tamka, kitu kinatoka. Kutamka kitu kinatoka. Ndio maana unapoomba unaumba, unapoomba unaumba. Neno ni kitu, ni kitu, mipango ni kitu. Ndio maana Yesu akasema msijisumbue, msijisumbue kwa neno lolote, maana neno ni kitu kinaonekana. Huyu akida akasema kwamba huna haja ya kuja, mimi najua uwezo wako, Tamka neno. Ukitaka Mungu muende naye vizuri, lazima uamini maneno yake, maana maneno ya Mungu ni Mungu mwenyewe. Rais wa nchi anaongozwa na katiba, na katiba ndio nchi yenyewe sasa. Na ukiliamini neno, basi Mungu umemwamini moja kwa moja. Sio lazima muone. Zamani malaika walikuwa wanajitokeza sana, lakini sasa tuna neno la wazi. Neno lilikuwa linakuwa kwa mtu mmoja, makuhani. Lakini Mungu atukuzwe, baada ya Agano Jipya kuna Biblia nyingi, kila mtu anatembea na uhai, maneno la Mungu aliyotamka Mungu katika Biblia 777,000 maneno ambayo Mungu alitamka kwa kinywa chake, tunaita logos. Yale utakayoyachukua ukayatendea kazi yanaitwa rhema, R-H-E-M-A. Utakayo ya practice yale ndio Mungu atakutana na wewe. Mungu anakupima katika kuamini maneno yake. Yale unayoyamwamini ndio yale Mungu atakutana na wewe. Funga macho yako, nifuatishe sala hii. Umepwaya sana katika ulimwengu wa roho, ndio maana kila wakati ni kwenda kwa waganga. Hata wewe unayemtazama wewe, kila wakati waganga wamekuwa ndio mtaji wako, unawaamini kwa kila neno, mpaka Mungu anazungumza mahali fulani, sijasoma, anasema kwa nini mnaaminiana wenyewe kwa wenyewe, wanadamu ambao ni udongo, vumbi? Mwamini Yesu leo. Funga macho yako, sema Bwana Yesu, naja kwako, unisamehe, nimepuuzia sana neno lako, siliamini mara nyingi neno lako, nimeamini vitu vingine vingi kuliko neno lako. Unisamehe Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Leo hii nianze na wewe, niliamini neno, katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen. Niko Sumbawanga, kanisa la SPC, Spiritual Power Center. Simu ndio hiyo, iko hapo kwenye mtandao. Kwa swali lolote uliza, mtumishi wa Mungu yuko akujibu. Mungu akubariki sana.